Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Simba Day ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda, mchezo ambao Simba wameweza kuibuka na ushindi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata siku ya leo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani wa kigeni ambaye ameweza kucheza siku ya leo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuweza kukuvutia. Tuambie eneo la comment hapo ili tuende sawa. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kuanza vizuri, kwa sababu tunashuhudia timu ilikuwa ikipresi kuanzia juu, na kwa upande mwingine tunashuhudia Simba mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika walikuwa sare ya 0-0 dhidi ya APR, kwa sababu ukiangalia katika dakika ya 43 Joshua Mutale Budo SGR, mchezaji huyu aliweza kumkimbiza beki wa klabu ya soka ya APR kisha kuingia na mpira ndani ya box na kuweza kuchezewa rafu, na kwa upande mwingine penati ya Simba ikapigwa na Steve Mukwala, lakini isivyo bahati Steve Mukwala akaweza kugongesha mwamba ile penati. Kwa hiyo Simba wakawa wamekosa mkwaju wa penati katika kipindi cha kwanza, lakini tunashuhudia katika kipindi cha pili mpango wa Simba kuendelea kupresi ukawa ni ule ule, kwa sababu katika dakika ya 46 kupitia kiungo mpya wa klabu ya soka ya Simba Deborah Fernandez Mavambo kutokea katika nchi ya Kongo na Angola, basi kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao safi kwa kupiga shuti kali kutokana na pasi ambayo aliweza kusetiwa na Joshua Mutale. Kwa hiyo tunaona dakika 46 hiyo Simba walikuwa kifua mbele, lakini tunashuhudia katika dakika 66 Kelvin Kijili aliweza kuchezewa rafu mbaya na mwamuzi wa kati Ramazan Kayoko akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa faulo, na faulo hiyo ikaweza kupigwa na Edwin Balua, kisha Edwin Balua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Tunaona Simba wakaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya APR. Na mpaka dakika 90 zilipohitimu, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuweza kutuma salamu kuelekea katika mchezo wa nusu fainali wa ngao ya jamii dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutupa kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Mo Dewji ameweza kusema hivi: ninawapongeza benchi la ufundi kwa maandalizi mazuri ya msimu ujao sambamba na wachezaji kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza kwa kujituma ndani ya dakika 90. Tutakiane kila laheri, tujipongeze wote kwa kuvunja rekodi ya klabu ya kuuza tiketi zote siku tatu kabla ya Simba Day na kuja uwanjani. Kuna rafiki yangu ameniambia labda kesho tuwasaidie supu wenzetu ili watu waje hapa, akituma kijembe kizito kwamba kesho ili Yanga Sports Club waje uwanjani basi inabidi Mo Dewji aandae supu. Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga ndipo ambapo watajitokeza kwenda kuishabikia klabu yao. Kwa hiyo kwa upande mwingine hilo ni dongo zito ambalo Mo Dewji amelitupa kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na Mohamed Gulam Dewji kupitia afisa habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY, na ameweza kusema hivi: hongereni Simba na wana Simba, mashabiki, benchi la ufundi kwa kufanikisha Simba Day 2024. Umeupiga mwingi kweli kweli siku ya leo. Niwatakie kila laheri katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, msimu mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajao, kwa sababu Simba ijayo ni ya kutisha, ubaya ubwela, nguvu moja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni AHMED ALLY, naye pia akiwatakia kila laheri wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki vile vile kuelekea katika msimu wao mpya ambao wanakwenda kuanza. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho tumekisema AHMED ALLY, nini maoni, mtazamo? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.